Haleluya! Mimi nasema mapenzi ya Mungu ifanyike kwetu masaa haya jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Twende mara moja kwa neno na Mungu atatubariki. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua, nasema ni asante katika masaa haya. Baba yetu uliye juu mbinguni, tuko mbele zako sisi watoto wako, tunakuhitaji Jehova, tuko na kiu Jehova Jire, tunahitaji neno lako liwe baraka kwetu. Tunahitaji Bwana wa mbinguni sauti yako Bwana, ukazungumze juu ya maisha yetu, ili maisha yetu yakapandirike katika jioni ya leo. Kuna mtu ameshinda kutoka asubuhi hana furaha, ameshinda akiwa na kikwazo, ameshinda akiwa hana furaha kabisa. Mungu, katika masaa haya Jehova Jire, naomba ulete amani, ulete upendo, ulete baraka, ulete furaha kwa jina la Yesu Kristo, na jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe Jehova. Wabariki hawa wote wanaonitazama, wabariki hawa wote wanaonisikiliza, wabariki hawa wote, mfalme wa falme, nikisema tuchukue utukumbatie katika kifuani chako, katika kifuani chako cha baraka, ani kwa jina la Yesu Kristo tunajihisi furaha. Haleluya, tunajihisi furaha kwa sababu mambo inaenda kupandirika. Vile tuliamuka na vile tumeshinda, vile tulikuwa saa 6 si ndivyo tutakuwa sasa kuendelea na mbele. Mambo inapandirika, Bwana unapandirisha mambo kwa jina la Yesu, ani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawajali na Jehova Jire anawajali in the name of the Jesus. Nataka tuende tusome katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Mimi nimekuja kukwambia Bwana anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana ananiwazia mema hapa nilivyo. Nje wewe, Bwana anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuwazia mema. Wacha nikwambie kitu moja mpendwa. Wazo la mwanadamu si kama wazo la Mungu. Haleluya. Kunaweza kuwa kuna watu wananiwazia mabaya, kunaweza kuwa kuna watu wanavyonitazama wananiwazia mabaya, lakini na mimi nimekuja kukwambia Mungu ananiwazia mema. Haleluya. Inaweza kuwa hapo ulipo kuna watu wanayekuwazia mabaya, yaani hawakutakei mema, lakini naye Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Bwana anakuwazia mema, nisalimie hewani, usiniambie bye. Niambie hai hai. Bwana atakubariki. Na nikwambie Bwana anakuwazia mema kwa jina la Yesu Kristo. Nitaenda kusoma. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nanyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nanyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie tena. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nanyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nanyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukwambia kana kwamba Bwana anakuwazia mema, na Bwana si kama watu unayewaona. Haleluya! Mungu Baba si kama wanadamu ambaye wanaoishi katika dunia hii aliyoumba. Mungu ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu, na wazo lake Mwenyezi Mungu ni wazo njema katika siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipo ninajua jinsi ambapo wanadamu wanavyonitazama. Huenda kuna mambo tofauti wanayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inaniambia kana kwamba Bwana ananiwazia mema. Nisijali nimesikia nimenenewa nini, nisijali nimesikia wamenisengenya namna gani, lakini neno la Mungu linaniambia kana kwamba Bwana ananiwazia mema. Haleluya! Mwenyezi Mungu anakuwazia mema. Haijalishi bosi wako alikuambia mangapi, haijalishi umedharauliwa kiasi gani, haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi mzazi wako amekuambia nini. Wacha nikuambie, Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi katika hii familia ambapo umeolewa, haijalishi watu wamekuambia nini, haijalishi ndugu zako wamekuambia nini, haijalishi mother-in-law wamekuambia nini, bali nimekuja kukuambia Jehova Mungu anasema anakuwazia mema, na siku zako za mwisho Bwana anakuwazia mema. Miaka ambayo iliyo mbele yetu, siku ziliyo mbele yetu, Bwana anatuwazia mema. Mpendwa, hapo mahali ulipo na kuzungumzia nikikwambia Mungu anakuwazia mema. Mawazo ya wanadamu si kama ya Mwenyezi Mungu. Wale mawazo ya wanadamu ni mawazo tu inakaa tu ya mwanadamu, na mawazo ya Mungu ni mawazo inakaa tu kama mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulilaaniwa, haijalishi uliambiwa hutawahi endelea, haijalishi nyota yako imeibwa, haijalishi ukiangalia. Wacha nikuambie kitu, mtu wa Mungu, mipango ya watu si mipango ya Mungu. Haijalishi kuna wanadamu fulani ambaye wanayekujua hawakutakii mema. Haijalishi wamenena nini kwako, lakini wacha nikuambie, Mungu ako na neno lako la mwisho. Haleluya! Bwana ako na neno lako la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeambiwa maneno inatoshana kiasi gani, haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi hapo unafanya kazi hauna amani, haijalishi maadui wamekusingizia kwa bosi wako. Mi nimekuja kukuhimiza, nimekuja kukupatia nguvu na kuambia endelea kumtumainia huyu Mungu, maana neno la Bwana linasema anayemtumainia ni mlima wa Zayuni. Haleluya! Anayemwamini Mungu si kama mwanadamu anayemwamini mwanadamu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, nitamwamini Mungu na mambo yangu yatakuwa tofauti na mtu anayemwamini mganga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako hapa ambaye anaamini mtu fulani ambaye ni mganga ili amtengenezee mambo yake, lakini wewe ni tofauti, unayemwamini Mungu na huyu anayemwamini mwanadamu. Anayemwamini Mungu ni kama mlima wa Zayuni. Anayemwamini Mungu ni kama yule mtu aliyojenga nyumba na akaweka msingi mzuri, msingi ambaye hata mvua ikikuja namna gani, hata upepo ukikuja namna gani, hilo nyumba haiwezi ikaanguka. Tena wewe ambaye unayemtumainia Mungu na umesimama na ile imani, umesimama na ule ujasiri, nimekuja kukwambia wewe unafanana na mti ambaye umepandwa kando ya maji, ambaye haukauki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawaza kuisha, wewe unajiangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna mambo unaweza ukayapitia, ukajiangalia, ukajidharau. Haleluya! Kwa sasa hivi unaweza kuangalia uone sina pesa, uone nyumba ambaye unaoifanyia kazi utafanya namna gani, sitafaulu. Lakini nimekuja kukwambia neno moja tu, neno moja tu, Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwazia mema. Mawazo ya Mungu si kama mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya Mungu ni mawazo ya Mungu, si kama mawazo ya mwanadamu. Haleluya! Wacha nikuambie, usiangalie majirani wananena nini kukuhusu. Usiangalie watu wanaongea nini kuhusu kanisa. Usiangalie wanadamu wanasemaje kuhusu huduma yako. Wewe mtumikie Mungu. Kama wewe ni wa praise and worship, wacha nikuambie, endelea kumfanyia Mungu hiyo kazi. Kama wewe unaosha kanisa, wacha nikuambie, endelea kuosha kanisa. Kama wewe unawasaidia watoto yatima, endelea kuwasaidia. Usiangalie majirani wanasemaje, usiangalie watu wananena nini. Mungu ako na neno lako la mwisho. Kuna wimbo inaimbwa, sema neno, neno moja, moyo wangu utapona. Sema neno, neno moja, moyo wangu utapona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kumwambia Mungu aseme neno kuhusu maisha yako, aseme neno katika mawazo ambaye unayoyawaza, maana Bwana ako na wazo njema na wewe. Wacha nikuambie kitu, mtu wa Mungu, unajua siku za mwisho Mungu ndio hako na neno lako, na mwisho wa mwanadamu ndiye mwanzo wa Mwenyezi Mungu. Hapo mahali unafikiria utafika na uishe, hapo ndipo Mungu ataanza kukuinua. Hapo ndipo Mungu ataanza kukuonyesha yeye ni nani ndani ya wokovu wako. Haleluya! Hapo ndipo Mungu atakuja na kukuonyesha ni nini anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni Mungu na ni lazima ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu ajionyeshane kwako, yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Bwana anasema, sikia, sikia mtu wa Mungu, maana nayajua mawazo ninayowawazia nanyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nanyi tumaini siku zenu za mwisho. Wacha nikuambie, hapo mahali umeambiwa hautafika, uko mahali umeambiwa au visa yako hakuna mahali itakupeleka. Unaona hapo sasa, hapo ndipo Mungu anakujia. Wakati Mungu alipoingia ndani ya Zakayo, maisha ya Zakayo yalibadilika. Sikia, Zakayo alikuwa anadharauliwa sana. Zakayo hakuwa anaonekana yeye ni mtu. Zakayo hata kwenda kumwona Mungu ilikuwa ni shida, lakini Zakayo akaona, wacha nipande juu kwenye mti mrefu ili niweze kumtazama Yesu. Maana aliangalia akaona katika kipimo chake watu wanamdharau sana, na hapa chini hao wanadamu hawatamruhusu kumwona Yesu na kuzungumza na yeye. Zakayo akaona, wacha nipande juu ili niweze kumtazama Yesu vizuri akipita, maana nikiwa juu hakuna atakayenizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ni nani anayekuroga kwenu, ngojea usiku watu wakienda kulala, panda kwenye mti. Unaona hapo nje kwenu, huo mti uko hapo, panda juu na unyamaze kimya, na uvae nguo nyeusi na unyamaze kikiki kabisa, na uanze kutazama chini. Hapo ndipo utakuja kumwona Hako kamama kakiwa uchi, kakikuja kusunguka mboma yenu, kakikuja kunena yale maneno, kakikuja kubeba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni chini, pandeni juu, pandeni kwenye mti mkubwa kama Zakayo. Maana alipomuona Mungu, Yesu alimwambia Zakayo, nimekuona, shuka, naenda kukula kwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukiwa chini, hakuna maisha yako ambayo inaweza kuendelea. Ukiwa hapa chini utadharauliwa. Ukiwa na imani ya chini, hautaonekana kuwa wewe ni mtu, hautapendeka wala hautakubalika. Hapa chini hakuna kitu kizuri. Panda juu kwenye mti mkubwa, utazame, ndipo utamuona Yesu. Hata Musa wakati alipotaka kuongea na Mungu alikuwa anawaacha wale watu kule chini, anapanda juu kwenye mlima mrefu, anaenda kuongea na Mungu, na pale Mungu alikuwa anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anamwambia Musa jinsi ambapo atafanya ndani ya wana wa Israeli ile wakati ambapo alikuwa amewatoa kwenye Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu walikuwa wanamzuilia Musa, inabidi awaache. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukitaka kumwona Mungu wako, wachana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kitu. Ukitaka kumwona Mungu, wachana na mambo ya wanadamu. Wachana na mambo ya wanadamu kabisa. Waache hapo chini, wanaongea juu, wako chini. Wangekuwa juu, wangeongea na Mungu badala yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mwingi sana sipendi kuangalia wanadamu wanasemaje. Napenda kufanya mambo yangu mimi kibinafsi, kwa sababu wakati ambapo Mungu amekuinua, watu watakuja na kusema uko na majini, watakwambia uko na kamote, na wajuu ulipanda juu kuzungumza na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ukitaka kumwona Mungu, mtu wa Mungu, wachana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumwona Mungu na kujibu your prayer, wachana na wanadamu. Usiwapee wanadamu masikio. Ukiitwa na Mungu katika kipawa chako, Mungu akubariki, ukule na ukunywe, familia yako akule na wakunywe. Wanadamu huku chini watasema una majini, watakuita mchawi, lakini na mimi nimekuja kukuambia Bwana ako na neno kwa sababu yako katika siku zako za mwisho, siku zako za mwisho. Hapo mahali unafikiria umefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaenda kukuja sasa. Hapo ndipo Mungu anaenda kuja kujionyeshana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na wanadamu, panda kwenye mti usungumuse na Mungu. Wachana na watu, wewe ni pasta, wachana na washirika, waache hapo kwanza, nenda utafute Mungu wako. Ukirudi kuja uambie maneno mazuri, uambie Mungu anakuja. Mungu amesema atafungua milango. Mungu amesema milango itafunguka, mvua itanyesha na mtavaa na mtakunywa, na maneno hayo yalitimia. Kwa sababu gani? Utakuwa umewaacha watu wale na kwenda kusungumusa na Mungu wako. Watu wa Mungu, wakati mwingine inatubidi sisi tuachane na wanadamu, tumwangalie Mungu. Uko hapo unawaangalia wanadamu, toa macho yako kwa wanadamu, mwangalie Mungu. Mungu ako na wazo njema na wewe. Mungu ako na wazo njema na wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulikuwa umefika mwisho, nimekuja kukuambia Mungu ako na wazo njema na wewe. Bwana anakupangia mema. Je, ni nani anaweza akaniambia siku ya kesho masaa kama haya atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi? Yupo wapi huyo mtu isipokuwa Mungu mwenyewe aiandae meza yako Na akuje na athibitishe siku yako jinsi ambapo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome katika kitabu ya Samueli, katika kitabu ya Samueli 16 mstari wa 7 unasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wa kipimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kipimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, mimi hapa nikiwa mtumishi wa Mungu naweza nikakuangalia nikakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu kabla akupatie kazi atakuangalia na akudharau. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atakudharau kukuangalia umevaa aje, atakuangalia wewe ni mrembo ama wewe ni sura mbaya. Mwanadamu atakuangalia umevaa namna gani, lakini nimekuja kukuambia Mungu angalii kama mwanadamu, bali Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akisema nimekuja kukubariki, kitu ya kwanza nataka ujue, Mungu angalii kama binadamu. Huenda mchungaji wako atakuangalia unatoa sadaka namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na anavyoenda kunena baraka, atanena baraka kulingana na kile ambacho umekuwa ukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umekuwa ukitoa tithe sana, wewe ndio umekuwa ukitoa sadaka nyingi, wewe ndio umekuwa ukitengeneza madhabahu. Lakini wacha nikuambie, akienda kukubariki, atakubariki akipima, ataomba maombi machache na ataomba kama amejitoa. Kwa sababu gani? Mtu wa Mungu, huyo ni mwanadamu kaa wewe, lakini Mungu aangalii kama binadamu. Haleluya! Bali Mungu itazama moyo. Hapa Samueli ni mitume, ni profeti, ametumwa akaenda akamwangalie mfalme na akamumwagilia mafuta, na Mungu akamwambia, mimi ndimi nitakaojichagulia. Angalia Samueli mtumishi wangu, mimi siangalii kama wanadamu jinsi wanavyoangalia. Nimekuja kukuambia hivi, pasta wako akienda kukunenea baraka, atakuangalia unakaa namna gani, atakuangalia unafaa namna gani, atakuangalia unatoa sadaka, unatoa tithe, kisha atanena baraka. Lakini Mungu naye angalii hivyo, ataangalia moyo wako. Unaweza kuwa hauna pesa za kumtolea Mungu, lakini una moyo mzuri, wewe una moyo mwema, unatendea watu mazuri, mbali hauwatendei mabaya, hauwawazii watu mabaya, mbali unawawazia mazuri. Mungu anatazama moyo wako. Uko hapo, Mungu anaenda kutazama moyo na Mungu anaenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Uko kanisani lakini hauna pesa hata za kutoa, lakini kuna mwingine anatoa, na huyo ndio anayependwa na pasta. Huyo ndio pasta anampenda sana, lakini bado anatoa na ana moyo mbaya, ana roho mbaya kama shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kuna watu ambaye wako na roho mbaya. Kuna watu ambaye wako na roho mbaya, na watu ambaye wako na roho mbaya, Mungu anakuja kuangalia mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kuangalia mioyo yetu, tunakaa namna gani? Hai, unajua unaweza ukanitazama ukanidharau kwa mavazi yangu, Ukanitazama, ukanidharau kwa sura, umesahau kana kwamba Mungu angalii jinsi unavyoangalia. Mungu ataenda kunibariki na anaangalia moyo wangu. Wewe unaoendelea kutenda mema, tenda mema. Wewe unayeendelea kuombea watu mazuri, endelea kuwaombea mazuri. Wewe unaye kwenda fasting kuomba kwa sababu ya watu wabarikiwe, kwa sababu ya nchi yetu tubarikiwe, endelea kufanya hayo. Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo, na ndiyo maana pale katika kitabu ile tumesoma pale tumeanzia, Mungu anatuwazia mema, Mungu atuwazii mabaya, na ako na neno njema kuhusu maisha yetu. Huenda kutoka asubuhi hujabarikiwa na kile ambacho ulikuwa unataka, mbali niko hapa kumwambia Mungu mapenzi yake itimie ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yake itimie ndani ya maisha yetu, maana anatuwazia mema kwa jina la Yesu. Mungu anautazama moyo. Wewe unayeona watoto yatima na kuwabariki, wewe unayewatazama mtu akiwa na shida unamtendea wema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awe baraka kwako kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, masaa imesalia mbele yetu, ninakuombea ubarikiwe. Wewe una moyo mwema, wewe una moyo mwema. Mapenzi ya Mungu itimie kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu itimie kwa jina la Yesu. Baba, tuko hapa tunakuomba Jehova kwa jina la Yesu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, ukatusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jioni ya leo Baba, ninaomba kwa wote wanaonitazama, Jehova Jireh, umetufunza kana kwamba unatuwazia mema. Ninaomba kwa jina la Yesu, kuna mtu wako hapo Bwana alikuwa amefika mwisho kwa yale ambayo alikuwa anapitia, kwa maneno aliyosikia akiambiwa na wenzao. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, wewe ni Mungu, wewe si mwanadamu, wewe ni Mungu, wewe si mwanadamu. Tena kuna mipango unayetupangia Baba, nimekuja kukwambia mipango njema umetupangia Baba, iachilie itimie ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mipango Bwana unaendelea kutupangia, kuna mipango umetupangia Baba, nimeibarikisha, ifanyike sasa, ifanyike sasa kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, mipango ya maadui isitimie ndani ya maisha yetu, mipango ya binadamu mbaya isitimie ndani ya maisha yetu, mipango njema yako Bwana itimie ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu. Baba, neno lako ni neno na linanena ukweli. Ninajua hili neno likinena, Bwana Yesu, ni wewe umenena. Ninaomba Bwana Yesu, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema. Angalia Mungu akuwazii vile utaanguka na ngari. Bwana akuwazii vile utafunga huduma yako. Bwana akuwazii vile utakomesha mambo yako. Hapana, Bwana anakuwazia jinsi ambapo unaenda kuinuka, jinsi ambapo unaenda kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akuwazii jinsi ambapo utaenda kufunga ibada. Hapana, Bwana anawaza jinsi ministry yako itaenda kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ndoto zako zitatimia, jinsi ambapo mipango itaenda kufanyika ya kwake. Bwana Yesu, tuzuilie na mipango mibaya ya wanadamu. Bwana Yesu, tuzuilie na maombi machafu Baba, wanadamu ambaye wanayetuombea Jehova, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, unatuwazia mema, unatuwazia mema Jehova, unatuwazia mema Baba, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anatuwazia mema.
Mungu, iachilie mipango yako itimie kwa nyumba yangu, mipango yako itimie kwa watu hawa wanaonitazama, mipango yako itimie. Baba, ninajua unanitazama. Baba, ninajua unaniona. Baba, ninajua unanifahamu. Baba, ninajua wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, na mambo yako ukinifanyia inakaa kama ya Mungu. Kweli wewe ni Mungu, nizuilie. Kuna wanadamu wasionitakia, wanadamu wambaya. Baba, niondolee mipango yote wamenipangia, niondolee mitego yote wameniwekea, maana Bwana umesema una wazo njema, uko na neno njema kunihusu. Baba, kucha katika maisha yangu. Baba, kucha upandilishe hali kucha. Baba, hatutaendelea kukaa hivi, hatutaendelea Bwana kukaa hivi. Mipango ya maadui Baba wanayetupangia ikitimia ndani ya maisha yetu, tumekataa, tumekataa Baba, tumekataa mipango ya maadui haitatimia ndani ya maisha yetu. Mipango ya maadui haitatimia ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu, mipango yako itimie kwetu katika jioni ya leo. Mipango yako itimie juu yetu Baba, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana Yesu, tunasema ni asante Bwana Yesu, tunasema ni asante Bwana Yesu, tunasema ni asante Jehova Jireh. Baba, fungua malango, fungua ngeti zote, fungua anga zote, fungua upepo na upepo Baba. Baba, amuru nchi hii iwe ya baraka kwetu kwa jina la Yesu, maana unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema Jehova, kwa jina la Yesu. Thank you God. Asante Jehova, asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana, tunakushukuru, asante. Shalom, shalom, shalom. Subscribe, share, like, comment, uniambie kama mipango ya Mungu itaenda kutimia kwako. Comment hapo tafadhali, uniambie mipango ya Mungu itaenda kutimia kwako, maana mimi nina imani mipango ya Mungu ndio inaenda kutimia ndani ya maisha yangu. Ya mipango ya Mungu inaenda kutimia. Amina.